Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante, uko fresh?
Niko fresh za kwako.
Safi, unavyotabasamu it's like unaweka kama 800 hivi za viwanja yani.
Sio 800 tu, naweza nikazidi hata 800.
Sawa tu. Jina lako si unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hanan Amur Ali, ni director kutoka kampuni ya Found Real Estate. Yeah.
Hapa tupo sehemu sahihi sana kuuliza hili swali ambalo ningependa Watanzania waweze kufahamu. Ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuzingatia kabla ya kuamua kununua kiwanja?
Sawa, ndio maana tukaweka site visiting, siku ya kutembelea mradi. Sisi kama kampuni hatuwezi kumruhusu mtu anunue kiwanja kabla hajauona mradi wetu. Cha kwanza tutakuchukua, tutakupeleka kwenye mradi husika uliochagua, utaangalia mradi wetu kama kweli tunasema upo tambarare, upo tambarare kweli. Huduma za kijamii utahakikisha umeme umefika, labda maji yapo, shule zipo, hospitali zimefika. Umeona, hivyo ni vitu muhimu kwanza vya kuhakikisha kabla hujanunua kiwanja. Pili, inatakiwa ufahamu sehemu unayonunua kiwanja. Sasa hivi tunasikia utapeli mwingi sana kwenye viwanja kwa sababu wengi wao kampuni zinakuwa hazijasajiliwa, hazijulikani serikalini. Kwa hiyo mimi naweza nikakuchukua wewe nikakupeleka kwenye kiwanja, nikakuonesha mradi kabisa, mradi huu hapa. Kumbe ule mradi mimi sihusiki nao, sielewi chochote kuhusu mradi, hauna beacons, hauna kitu chochote. Kwa hiyo ukitaka kununua kiwanja, fuatilia kwanza sehemu ambayo unanunua viwanja. Ofisi iliyosajiliwa kiserikali inajulikana. Lazima utakuta kwanza picha za maraisi, kuna certificate zao zimewekwa pembeni, watakupa details zao, watakupeleka kwenye miradi yao husika, utaona miradi ina beacons, ina kila kitu ambacho kinatakiwa kuwepo katika miradi. Sasa wewe Mtanzania, kuepuka utapeli na kutoa uaminifu kwa wauzaji wa viwanja, maana madalali tumekuwa watu wa tofauti. Mtu ako dalali, mwizi huyo, anakuibia huyo. Kutoa ile dhana kwamba kila dalali ni mwizi, mjaribu kutembelea ofisi zilipo, uombe ukatembelee miradi yao ilipo, uangalie huduma za kijamii zimefika. Maana unaweza kwenda ukanunua kiwanja hujafika kwenye eneo, kumbe hakuna huduma za kijamii, baadaye ukaja kuleta tatizo.
Sawa. Sasa hivi tumeona tamko la serikali la waziri kwamba viwanja visiuzwe 20 kwa 20 tena ili kupunguza ile kubanana banana kwa watu. Kwa namna moja ama nyingine haijapunguza kasi ya watu kwenye ununuzi wa viwanja, maana unavyopandisha ukubwa ndivyo ambavyo gharama pia zinaongezeka. Haijapunguza kasi kwa wateja.
Hapana, kwa upande wetu sisi haijapunguza kasi. Kwanza mwanzo tulikuwa kabla hilo tamko tulikuwa na hivyo viwanja. Baada ya kutokea hilo tamko, sisi kama kampuni na tulikuwa wale watu wamesha invest kwetu, ikabidi tufanye ofa. Tutawapa ile ile 500 lakini kwa bei ile ile waliochukua mwanzo. Viwanja vyao vitakuwa pale pale, tutaviongeza square mita kwa bei ile ile waliochukua mwanzo. Hiyo ni ofa kwao. Tulitoa kama ofa kwa sababu tamko limetoka na tukaogopa usumbufu, tukaepusha usumbufu kwa wateja, tukaamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwetu sisi tumefanya ni ofa, haijaleta changamoto kubwa.
Nini ambacho mmezingatia mpaka mkamchukua Dullvani awe balozi wenu?
Tulichozingatia kikubwa, chachu ya maendeleo. Vijana ni chachu ya maendeleo. Na kama mnavyoona Dullvani ni kijana mmoja mpambanaji sana. Kwenye mitandao ya kijamii, yani kila sekta unamuona Dullvani katika sekta tofauti tofauti, anaonesha kiasi gani ana kiu ya maendeleo, na sisi tunataka maendeleo katika nchi yetu. Ndio maana moja kwa moja tukampoint Dullvani. Ndio.
Na tuko na balozi mpya wa Found Real Estate Dullvani. Of course ni dili moja zuri sana. Hongera sana kwa hilo mzee.
Shukran sana.
Uko poa lakini nataka nifahamu bondi kati yako na Found Real Estate mpaka leo hii ukasema ukaiamini, kwa sababu Dullvani unafuatiliwa na watu wengi mtandaoni, mamilioni ya watu wanakufuatilia.
Ya sana.
Kitendo cha kuwa balozi it means kwamba umebeba mzigo wa kampuni husika. Nini ambacho kimekucommit kufanya kazi na Found Real Estate?
Kwanza ni ule uaminifu, lakini vile vile ni ule urahisi wa miradi. Unajua pia hata kama balozi sawa nalipwa, lakini siwezi kuwaingiza watu chaka. Kwa hiyo viwanja vya Found Real Estates ni viwanja ambavyo vimepimwa, vinatambulika kisheria, na ndio maana hata tunapomalizia malipo yake unapata hati papo hapo. Kwa hiyo ni watu ambao kabla ya mimi kukuwa balozi nilikuwa mteja wao, lakini nimeona zile treatment, kama kwenda kutembelea viwanja kila siku, muda wako tu wewe.
Lakini vile vile nawaambia tu mashabiki zangu siku ya Jumamosi tutakuwa tukienda wote kutembelea viwanja hivyo. Yeah.
Kwa ufupi tuambie kuhusiana na Found Real Estate, viwanja vyao vinapatikana kwenye mazingira gani au maeneo gani?
Okay, maeneo ni wana Kigamboni, lakini vile vile wana Bagamoyo, lakini wana na wapi meneja? Kibaha, sehemu nyingi nyingi. Yeah.
Sawa, umesema kwamba ulishawahi kufanya nao biashara ukanunua kiwanja, ni muda gani labda ambako umejicommit ukasema kwamba oh, kumbe ni kweli hichi kiwanja kiko sehemu husika na kila kitu changu nyumba?
Yeah.
Okay, fine. Turudi kidogo kwenye career yako kidogo. Nimeona umetambulisha ujio wa tamthilia yako mpya Nyuki, right? Na hapo awali ulitupa taarifa kwamba Nyuki itaenda kuonyeshwa kupitia app ya Mange Kimambi, si ndio? Lakini sasa hivi tumeona umetangaza kwamba utaiachia YouTube. Nini ambacho kimetokea mpaka Dulvani umebadilisha upepo ukasema no, no, acha sasa hivi niweke kwenye YouTube channel yangu?
Mara ya kwanza nadhani Mange aliniconvince, alikuwa anataka kufanya kazi na mimi, lakini nikakubali, ila kuna maswala tu fulani ya biashara yakafanya ile biashara ishie kati. Kwa hiyo na baada ya ile biashara kuishia kati, nikaamua kwa sababu ni project nzuri, nikaamua niichukue tuiweke kwenye YouTube yetu, lakini watu wakitaka kuitazama sasa hivi waende kwenye YouTube. Yeah.
Unadhani kwamba utaweza kurudisha gharama zote za uzalishaji kwa kuweka content yako kwenye YouTube peke yake kuliko kuiuza?
Kutokana na budget ambayo alikuwa nayo mteja wangu, na mimi nikaona kwamba nikimuuzia yeye basi mimi sitoweza kupata faida yoyote. Kwa hiyo ni bora nikiweke kwenye YouTube channel yangu, sehemu ambayo leo, kesho, kesho kutwa mtu anapojisikia anaweza kaangalia, hata kama kisiponilipa leo kitanilipa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo
Wakati wasanii wengi wa filamu wakipambania kazi zao kuziuza sehemu na kuvuta pesa nyingi zaidi, sasa hivi kumekuwa kuna hizi app ambazo zinanunua hizo content za wasanii husika, lakini pia kuna TV ambazo zinapokea tamthilia mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, wasanii mbalimbali, ili kukuza tu kuboresha soko husika. Wewe umechukua watu wakatazame free kule YouTube. Nini ambacho umekiona au katika pita pita zako meneja wako ameshindwa kuconvince TV hizi channels ambazo zipo zinanunua content husika?
kwanza kabisa naweza kusema kwamba huko tulishapita kwenye TV. Kuna vitu pia vinakuja kutokea kupitia kwenye ma TV, utapofika muda basi mtaweza kuviona, lakini huku pia sio kila kitu lazima mashabiki zetu tuwauzie. Kuna vingine wametusupport sana mpaka hapa tulipofikia, kwa kuna vingine huwa tunawapa tu kama shukrani. Kwa sio lazima vitulipe sana, yani hatuhitaji labda wao ndo watu tajirishe sisi kihivyo, ila sehemu ambapo tunaweza tukasema asante basi tunasema asante kupitia content. Yeah.
Sawa, watu wamezoea kumuona Dulvani akivaa uhusika wa mwanamke kwenye movie mbalimbali. Hivi unakuwa comfortable endapo mtu atakuhitaji wakati sasa kama mwanaume? Uta play 100% kama vile ambavyo wengi wamekuzoea, au hautakuwa comfortable kwa sababu tayari watu washakuona katika image fulani?
No, mimi sehemu ambapo kwa sababu ile character pia mpaka nikiivaa ujue kuna kitu napata. Yeah. Kwa hiyo kama ina hiyo sehemu nafanya hivyo alafu napata kipato basi sina budi kufanya hivyo. Yeah.
Pengine haitakutoa kwenye misingi yako au ni misingi ambayo inaweza ikabadilika muda wote.
Aya, ni kwa sababu ile ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi popote unaponikuta basi nipo kazini. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu jinsi tunavyoweza kukonvisiana tukamaliza maongezi ya kazi, basi mimi naingia mzigoni. Yeah.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana TikTok. Wengi wao wameishia tu huku kwenye Instagram na nini, lakini kwenye TikTok kidogo wako down. Wanafanya vizuri pia TikTok. Nimeona juzi Diamond Platnumz amepita amecomment kwenye post yako ambayo ulikuwa unaimba wimbo wa Jugni. Aka, umewezaje kukalili? Mimi mwenyewe mwenye wimbo tu sijakalili mpaka leo haya maneno. Kukalili yale maneno inakuchukua muda gani hasa katika hizi ambazo zime katika lugha za kigeni kwa upande wako?
Mimi ni mtu ambaye napenda kufuatilia kitu. Yaani kitu kinaweza hata kikawa kigumu vipi, lakini huwa napenda kukifuatilia na kusema je. Kwa hiyo huwaga inichukui muda, na hata kama ukitoa hizo za Diamond huwaga nafanyaga mawaidha ya mashehe kila siku ya Ijumaa yana dakika 1 mpaka 1 na nusu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani akili yangu yenyewe tu ipo active muda wote kwenye swala kama hivyo. Mimi nikwambia nikisikia kitu kazi, hela, basi mimi nakuwa active sana. Kwa hiyo huwaga inichukui muda sana. Yeah.
Kati ya fedha na mahusiano na mtu husika, hasa kwa wasanii, kitu gani ambacho kinamfanya Dulvani aimbe wimbo wa msanii husika kwenye mitandao yake ya kijamii? Kati ya fedha na mahusiano.
Kikubwa ni mapenzi. Yeah.